Kwa majina naitwa Maria William Manonga kutokea Mbeya.
Maria
William Manonga kutokea Mbeya.
Ndiyo.
Mtume, mimi nilikuwa naumwa tangu niolewe mwaka 2020.
Ndiyo. Aha.
Nilivyoolewa hivi siku zangu nikawa sioni.
Ukaacha kuona siku zako tangu ulipoolewa. Aha.
Baada ya hapo nikaanza kuona siku zangu mfululizo.
Ulipofungulia ukaanza kuona mfululizo. Baada hapo, kabla hujaanza maombi, umeolewa huoni siku zako. Baadaye zikafunguka zikaanza ikawa mfululizo hazikatiki.
Ndiyo.
Aha.
Nikawa naona mfululizo hivyo hivyo. Nikapelekwa kwa mganga.
Kwa mganga wa kienyeji. Aha.
Nilivyopelekwa kwa mganga, hapo mambo ndo yakazidi kuwa mabaya.
Ndiyo.
Nikawa natembelewa na kitu tumboni.
Aha.
Kikaa kinanitembelea na mauzauza sana usiku.
Ndiyo.
Baada ya hapo dada yangu akaniambia hivi, mdogo wangu nasumbuka sana, njoo Kawe.
Aha.
Mume wangu nikamwambia hivi, nipeleke Kawe kwa mtumishi Mwamposa. Akasema hayo ni matapeli tu.
Akaniita mimi tapeli.
Ndio.
Yuko wapi huyo mume wako?
Mbeya.
Umemwacha Mbeya?
Ndio.
Akasema hao ni matapeli. Aha.
Baada ya hapo dada yangu nikamwambia nitumie maji na mafuta ya upako kimya kimya.
Ukamwambia nitumie kimya kimya. Saa hiyo mfululizo wa damu imetoka miaka mingapi?
Yaani tangu 2020 imekuja kukata ile hali mwaka jana.
Yaani miaka, ina maana miaka 5 damu inamwagika. Nini kimetokea sasa baada ya kutumia mafuta?
Baada ya upako mwaka jana ile nikapokea uponyaji, mzunguko wangu umerudi kama kawaida.
Subiri. Ulifanyaje kwenye upako? Alikutumia nini dada?
Yaani alinitumia mafuta na maji, nikawa nayatumia kimya kimya. Alafu huku nikawa najiunganisha, nikawa nimedondoka huko huko nyumbani.
Ukadondoka? Peke yako?
Peke yangu.
Sasa wakati unajiunganisha mume wako alikuwa hakuoni?
Alikuwa hayupo, nilikuwa na watoto tu, watoto wake.
Watoto wake? Ah, kuna watoto wake.
Ambao ni wa mwanamke mwingine.
Okay. Alikuwa na mke mwingine.
Ambaye ameachana naye.
Sawa. Sasa ukawa unafuatilia maombi kwenye redio, kwenye TV?
Kwenye redio, TV nilikuwa sina. Baada ya hapo nikawa naomba sana. Baadaye mume wangu akasema mwambie dada yako akutumie mafuta.
Mume wako mwenyewe?
Alivyosikia tu shuhuda zile za marudio.
Ndio.
Shuhuda alisikia.
Mume wako?
Mume wangu Akaniambia mwambie dada yako akutumie mafuta.
akasema mwambie dada yako? Aha.
Nikasema hapo sawa. Mafuta nikamwagiza akayatuma yeye, mume wangu ndo akawa ameyapokea.
Aha. Hayo sasa ni ya pili sasa.
Be?
Hayo mafuta ni ya pili, yale mengine alitumwa
ni ya pili hayo, yale ya kwanza alikuwa hajui.
Aha.
Baada ya kuyaleta yale mafuta tukawa tunamwagilizia maji na mafuta ya upako. Kuna mbwa ambaye nilikuwa nimemfuga.
Nani mbwa?
Mbwa akawa amekufa.
Baada ya kumwaga maji ya upako akafa.
Vimekufa vitu vingi sana, yani sana sana.
Nini na nini kimekufa?
Yaani vimekufa kinyonga, kuna madudu fulani hivi.
Ndani ya nyumba yako?
Alikuwa mengi, alikuwa anakuja pale napolala, yananitembelea pamoja na mume wangu. Baada ya kumwaga mafuta yakawa yamekufa.
Aha.
Na kiuchumi hapo hapo ndo tukaanza kuinuka.
Mkaanza kuinuka.
Tulikuwa zilo wafanyakazi wale wa kuajiriwa kwenye kanyumba katurubai kabisa.
Ndio mlikuwa mnaishi?
Katurubai tu kamoja.
Kanyumba katurubai.
Kanyumba katurubai.
Vyumba vingapi?
Kasingo tu na watoto wa mume wangu tulikuwa tunalala wote.
Na watoto?
Baada ya hapo sasa kumwagilizia upako, tumefunguliwa, tumenunua gari, tumenunua kompresa ya kutoa mawe.
Mmenunua nini?
Gari, tumenunua karasha la kusaga mawe, tumenunua Kutoa mawe. Na pia tumefunguliwa, tumeshapata tena na mdhamini ambaye anatudhamini duara yetu inatoa mawe. Na pia hapo mwanzo mchanga wetu ulikuwa unasoma 0. Baada ya upako unasoma gramu 2 mpaka gramu 7.
Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio majibu ya mchanga wenu hayo.
Ndiyo,
Gramu 2 mpaka 7.
Mpaka 7.
Oh. Huyu ni Yesu. Hayo ni mawe yenu ya dhahabu.
Ndiyo, mwamba huo wa dhahabu.
Ni mwamba wa dhahabu.
Mawe mengine nimekuja nayo nimeyasahau tu pale kwenye mkoba yapo.
Nini mawe?
Uyabariki.
Kachukue, kuna watu wabishi hapa. Wengine.
Ah.
Ukachukue kaleta hapa. Mmeona mawe miamba ya dhahabu eh? Na wewe pokea upako ukachimbe. Pokea upako umiliki maeneo ya dhahabu. Wewe unalala Tanzania, unaishi Tanzania.
You live in Tanzania, you sleep in Tanzania.
Anakuja mtu kutoka nje anachimba na wewe unamuona tu.
If somebody come from outside the country and is mining and you're seeing them, check your neighbor and tell them, stop it.
Tikisa jako mwambie acha kuzubaa. Hii ni ardhi yako.
This is your land.
Hakuna mtu anakuzuia.
No one stops you.
Pambana, shika maeneo ya ardhi, maeneo ya madini
Fight and hold the areas of mining to be possessed by your name.
yamilikiwe kwa jina lako. Na useme hapa ni pangu, pale ni pangu, nitachimba au nitaweka mwekezaji achimbe.
And say, this is mine, that is mine. I'll mine or I'll put an investor to do it.
Wewe unasikiaga tu kuna watu wanachimba, nenda nawe kacheki huko.
Go and check it.
Ndio maana inuka uangaze.
That's the meaning of arise and shine.
Haleluya. Hello. Punga mkono wako juu, sema inawezekana, inawezekana. Sema tena. Mimi nikitulia, nikisiku napumzika naenda kwenye migodi yangu pia.
When I settle, day of rest, I go to my mining sites.
Naangalia wanaendeleaje vijana.
I look at how they are doing.
Sema amen.
Amen.
Sio mimi nachimba.
It's not I who is doing mining, but I must have areas.
Lakini lazima niwe na maeneo. Naweka watu
I put people
wafanye kazi.
to work.
Na wewe usizubae hata ukiwa mjini.
And you also don't hesitate, even if you are in town.
Kila kitu Tanzania ni fursa.
Everything in Tanzania is an opportunity.
Unamwona huyu? Walikuwa kwenye kajumba kanini? Sio kanyasi, kanini?
They were living in what? It's not of grass.
Chumba kimoja na watoto humo.
One room with all children.
Mume wake akawa ananiita mimi tapeli.
And the husband was calling me
Na wakati analala kwenye turubai.
while he was sleeping in a tent.
Jamani, unajua mambo mengine, kuna mambo mengine usiwe na haraka kuongea, nyamaza tu.
There are other things, don't rush speaking. Just keep quiet.
Mungu atakupa. Lakini Mungu amemrehemu kupitia mke wake.
But God have shown him mercy through his wife.
Na unajua alikuwa anatukana hata ajui.
He thought he didn't know.
Aliposikia shuhuda akasema, hey, mwambie dada yako atutumie mafuta.
When he heard testimony, he said, oh, tell your sister to send us.
Akagundua kumbe tunachelewa kuendelea kusema tapeli.
And he realized that they were delaying by saying he's a scammer.
Sasa mume wako ananiita tapeli baba.
Hapana, anasema yani huyo ndo kila kitu maishani mwetu.
Mwambie Yesu ndio kila kitu.
Yesu ndo kila kitu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sema amen. Hello. Ai, mmefurahi?
Ndiyo, kingine mtume.
Hayo umeleta ili ni yabariki eh?
Uyabariki yazidi.
Kwa lugha nyingine haya yana adhabu ndani. Simu.
Zipo sana.
Yale mengine ambayo tumeona yako wapi yale? Mpaka unaona kabisa ile njano yenyewe, si ndio?
Ndiyo.
Hayo. Ai. Wana wa Mungu.
Sehemu wanayochimbia ndo yani mwamba wetu unaongoza ukubwa mpaka watu wanautamania.
Mwamba wenu unaongoza.
Ukubwa.
Sasa kabla turudi nyuma, mume wako alipokuwa ananiita mimi tapeli. Inauma eh? Lakini mimi sikuwaziki na chochote. Sema amen.
But I'm not offended with anything.
Ila napenda kuwafundisha watu wawe makini.
But I like to teach people to be careful.
Sababu unaweza ukajikuta unaumia
Because you may find yourself hurting
wakati ni wakati wa baraka kwako.
while it's the time of blessing to you.
Sasa
Now,
Kingine mtumishi, mdogo wangu hakunifuata mimi.
Subiri kwanza umalize hiyo kwako. Ile kutoka damu, ulipotumia maji na mafuta upako, nini kilitokea?
Nilivyo
Tumia maji na mafuta upako, iliyokuwa inatoka damu. Damu ilikuwa inamwagika.
ile hali ilikata.
Ilikata mpaka leo.
Na mpangilio umerudi kama kawaida, ila kikubwa tu naomba mapacha dabo dabo mara tatu.
Unataka mapacha mara tatu? Inawezekana, iwezekana? Ndiyo. Na kingine mdogo wako?
Kingine mdogo wangu, maana yeye ameolewa mwaka jana, alivyoolewa akafikia kushika ujauzito. Mwaka huu mwezi wa 4 wakati wa kujifungua ndo tulimpeleka na usafiri wetu. Tulivyompeleka akasema madaktari hivi, huyu hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, inatakiwa afanyiwe operation. Mdogo wangu akawa analia sana, nikamwambia haitawezekana. Nikala mpaka mafuta ya upako. Alafu ile siku ilikuwa ni siku ya kuvuka mipaka.
Ndiyo.
Nikana jungamanisha sana, niliomba na kuvunja kila mipaka inayozuia mdogo wangu asijifungue kwa njia rahisi.
Ukampaka mafuta.
Muda ule ule mdogo wangu akajifungua mtoto wa kiume tayari.
Nini kimetokea? Muda ule ule. Tayari. Pokea na wewe.
yes, receive
Kupitia wewe familia yako watapona, watafunguliwa, watabarikiwa.
your family be healed, they'll be delivered.
Leo nimekuja na ushuhuda. Leo nimekuja na ushuhuda.
Nimekuja, nimekuja leo leo.
Leo nimekuja na ushuhuda.
Mimi nitacheza cheza
Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
maana Bwana amenitendea. Mimi nitaimba,
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza.
oh, nitacheza cheza,
Nitacheza cheza cheza kwa furaha, maana Bwana amenitendea yaliyo makuu.
tendea. Mimi nitaimba,
Nitaimba na kupiga makelele, maana Bwana amenishangaza.
oh, hakunyamaza nilipomuita,
Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia. Hakunyamaza nilipomuita, aliitika nilipolia.